Mawakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameondoa nia ya kuendelea kuwahoji maswali ya dodoso wagombea Halima Mdee, Esther Bulaya na Esther Matiko juu ya kiapo kinzani walichowasilisha katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Dar es Salaam katika kesi waliopinga kuvuliwa wanachama wa chama hicho. Mbali ya hao, wabunge wengine katika shauri hilo ni Grace Tendega, Cecilia Pareso, Hawa Mwaifunga, Njau, Agnesta Rambati, Asia Mohamed, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Siayo, Salome Makamba, Anatropia Theonesta, Conjesta Ramleza na Naghenjwa Kaboyoka. Hatua hiyo imeafikiwa hii leo mbele ya Jaji Cyprian Mkeha baada ya wakili wa Chadema kuieleza mahakama hiyo kuwa wameamua kufunga maswali hayo baada ya kutafakari kwa kina na kubaini kwamba wana maswali ya ziada kwa wabunge hao. Shauri hilo nambari 36 la mwaka 2022 leo liliitishwa mahakamani hapo kwa ajili ya mbunge Esther Kishoa kumalizia kuulizwa maswali ya dodoso na mawakili wa Chadema kuhusu malalamiko yake ya kufukuzwa wanachama kinyume cha sheria. Lakini wakili Mwasipwa akadai kuwa wamefunga kuuliza maswali hayo. Baada ya kuwasilisha maombi hayo, Jaji Mkeha alikubaliana na ombi na kufunga maswali hayo ya dodoso. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka Machi 9 ya mwaka 2023 ambapo wajumbe watakaoanza kuhojiwa ni Dr. Lwaitama na Ruth Mollel. Baada ya kufunga maswali ya dodoso, ndipo wakili Mwaisopo akaongeza ya kuwa walikwisha kuwasikiliza wabunge wengine na waliobakiza ni wabunge watatu ambao ni Mdee, Esther Bulaya pamoja na Esther Matiko kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima la maswali ya dodoso. Lakini baada ya kutafakari kwa kina na bodi ya wadhamini wa Chadema wameona kwamba hakutakuwa na maswali ya ziada kwa hao waliobakia, hivyo wanaomba kufunga tukio hilo la maswali ya dodoso mahakamani hapo. Kufuatia maombi hayo, jopo la mawakili waleta maombi Ipilinga Panya walibainisha kuwa hawana pingamizi juu ya maombi hayo. Baada ya kuwasilisha ombi hilo, Jaji Mkeha alikubaliana na ombi la kufunga maswali hayo ya dodoso yaliyofanyika hii leo. Aidha, mahakama ilikubali ombi la mawakili waleta maombi akiwemo Mdee na wenzake na kutaka kuwahoji wabunge waliovuliwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Walitaka kuwahoji wabunge 7 wa bodi ya wadhamini wa Chadema juu ya kiapo kinzani walichowasilisha mahakamani hapo baada ya kufungiwa kwa kesi hiyo ya kuwapinga na kuvuliwa wanachama wa chama hicho cha Chadema, ambapo wabunge 19 wa viti maalum wa Chadema walivuliwa wanachama. Akiwasilisha ombi hilo, wakili Panya amewataja wajumbe wa bodi ambao ni Dr. Azaveli Mwaitama na Ruth Mollel, Mary Joachim, Francis Mush, Molida na Ahmed Rashid Hamis katika kesi hiyo. Akiwasilisha ombi hilo, wakili Panya amewataja wajumbe wa bodi ambao ni Dr. Azaveli Mwaitama, Ruth Mollel, Mary Joachim, Francis Mush, Molida na Ahmed Rashid. Katika kesi hiyo, Mdee na wenzake wanawasilishwa na mawakili ambaye ni Panya Mwamanenge pamoja na Edison Kilatu, ambapo Chadema wanawakilishwa na wakili Kibatala na Yeremia Mtobesya na wengine pia. Wakati wabunge hao wanahojiwa na Kibatala, walidai kuwa wao ni wanachama halisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kwamba wanakipenda chama hicho, ndio maana wamekisotea sana. Na pia walidai wao sio machizi, wajipeleke Dodoma kuapishwa kupitia chama hicho. Katika kesi hiyo, Mdee na wenzake wanaiomba mahakama itengue mchakato wa uamuzi wao wa kuvuliwa wanachama wa Chadema na pia walazimishe kuwapa haki ya kuwasikiliza. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.